Mafunzo haya yatatupa fursa ya kujifunza na kubadilishana uzoefu kuhusu mbinu bora za kulinda faragha na taarifa binafsi katika mazingira yetu ya kikazi. Hili ni jukwaa muhimu la kujadili changamoto mnazokutana nazo wakati wa kuripoti habari, namna ya kuchuja taarifa nyeti na kuhakikisha mnazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 na taarifa nyingine zilizotungwa katika nchi yetu. Tunatarajia kwamba kupitia mafunzo haya kila mmoja atapata mbinu mpya ya kufanya kazi kwa ufanisi bila kukiuka sheria, huku mkiendelea kutekeleza jukumu lenu muhimu la kutoa habari kwa jamii sambamba na sheria nyingine kama ile ya haki ya kupata habari. Uelewa wa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni msingi muhimu katika zama za sasa za kidijitali. Kutokuelewa kwa kina kunaleta hatari ya kukumbwa na migogoro ya kisheria kama ambavyo tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa mengine. Makampuni makubwa yamejikuta katika hasara, imeshaelezwa hapa. Unaweza ukatoa taarifa baadaye ikakanushwa na ukawa huna ushahidi wa taarifa hiyo, ukapata adhabu kwa mujibu wa sheria, ama ya kifungo ama ya kutoa faini, na ikasababisha hasara kubwa kwako, lakini pia hasara kubwa kwa kampuni ambayo unaifanyia kazi. Serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua nafasi kubwa ya jukwaa la wahariri na maafisa habari wa SMZ katika kuhakikisha faragha na taarifa binafsi za watu zinalindwa. Tunatarajia kuona namna mnavyoboresha kazi zenu kwa kuzingatia masuala haya. Tunawataka kufanya kazi kwa karibu na wataalamu wa teknolojia ili kuhakikisha habari mnazotoa haziathiri faragha za watu, lakini pia zinazingatia sheria na maadili ya taaluma zetu. Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kidijitali, tunashuhudia ongezeko la taarifa binafsi katika habari, hasa zile zinazochukuliwa kutoka mitandao ya kijamii na kupeperushwa kwenye vyombo vya habari rasmi. Hili linahitaji weledi wa hali ya juu na uelewa wa kutosha wa kujua mipaka ya kisheria. Mafunzo haya yanawashirikisha wataalamu watakaowasilisha mada mbalimbali zikiwemo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, historia na sababu za Tanzania kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022, mikataba ya kimataifa na kikanda juu ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi, usalama wa mtandao na teknolojia bunifu na athari zake kwenye ulinzi wa faragha na taarifa binafsi. Lengo kuu ni kutujengea uwezo, maarifa ya kina na kuwapa mifano halisi na mbinu za kulinda taarifa binafsi kwenye vyombo vya habari. Kipindi hichi tunaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu ambao tunatarajia utafanyika Oktoba 2025. Matumaini yangu kwamba tutaanza kuona uweledi sasa na impact ya mafunzo haya katika utoaji wa taarifa ndani ya kipindi hichi. Mchakato unaendelea wa vyama, baadaye utakuja kuwa mchakato ule wa uchaguzi mkuu utakaoshirikisha vyama vingi. Kulinda taarifa binafsi katika kazi zenu. Vile vile tunawakaribisha au tunakaribisha maoni yenu juu ya changamoto mnazokutana nazo na namna bora ya kuzitatua. Katika uchumi wa kidijitali wa sasa, taarifa ni rasilimali yenye thamani kubwa. Kama nilivyosema, ni muhimu tuitumie kwa busara. Ni wajibu wenu kuhakikisha taarifa hizo zinalindwa ipasavyo. Michango yenu ni muhimu katika kujenga taifa salama kidijitali. Nasi hii tuitumie ipasavyo fursa hii ya mafunzo kuongeza uelewa, kushirikiana kwa karibu na kujadiliana namna bora ya kulinda faragha na taarifa binafsi katika kazi zenu za kila siku. Hili si jukumu la serikali pekee, bali ni jukumu letu sote.
Kama waandishi wa habari na maafisa habari, mna jukumu muhimu katika kuhakikisha kuwa faragha za watu zinalindwa kupitia kazi zenu. Waandishi wa habari tunajua kwamba nyie ni muhimili mwingine muhimu katika swala zima la kupashana habari. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, sheria namba 11 ya mwaka 2022 inalinda haki hii ikilenga kuhakikisha kuwa taarifa za watu zinatumika kwa mujibu wa sheria kwa kuzingatia misingi ya ulinzi.